Kumbukumbu vizuri, hapa ndiko lilikotengenezwa Azimio la Arusha. Hapa ndiko likotengenezwa ujamaa na kukataliwa unyonge kwa Watanzania waishi kwa pamoja, na huu ni mwenge wa uhuru. Hapa leo ni Sheikh Amri Abeid Arusha, na Arusha imebarikiwa na ujamaa kwenye ligi ya NBC. Ni Polisi Tanzania dhidi ya Yanga Sports Club, live from Sheikh Amri Abeid Arusha. Asilimia 80 ikiwa ni mashabiki wa Young Africans kutoka sehemu mbalimbali. Hii ni mara ya tano wanakutana karibuni, kati mzuri na hali ya hewa ikiwa inaruhusu kutazama mchezo huu ambao ni bora na aina yake. Hans Mabena na dhamana dakika 90 anasaidiwa na Pascal Joseph na Janet Balama. Kutoka mchezo wa mwisho Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania, leo amepunguzwa Hussein Bakari tu. Kwa upande wa Young Africans anaanza kwa mara ya kwanza Abu Twalib Msheri, kama ilivyokuwa Metacha Boniface Mnata dhidi ya timu yake ya zamani Young Africans,
Ale 50 Kea anautazamia mchezo. Kumbuka ni mchezo ambao anakumbuka nao nzuri kweli kweli, lakini Msedike Kaze pia ukimuona pale pamoja na Nasreddine Mohamed Nabi na hasa Kaze
ni wa aina yake. Safari ya dakika 90. Habari na karibu Sheikh Amri Abeid Arusha. Geukia ndani Said Juma Makapu, Metacha Boniface Mnata amecheza ndivyo sivyo mbele ya Fiston Mayele, kama si nukta chache.
alihitaji umakini zaidi Metacha Boniface Mnata katika maeneo ya hatari zaidi, itakofanya makosa ambayo angeweza kuigharimu timu yake.
Mali Kauli anatembea nao Kasim Haruna Shaban, pasi ya kwenda akimtafuta Tarik Saif. Kiakala kwanza ni kwenda kwa Saido Ntibazonkiza na kumbukumbu na uwanja wakifunga goli lake la kwanza Tanzania. Pasi nzuri Jesse Moloko Ducapel. AK47 ya Young Africans imeshindwa kufua dafu kwenye pasi ya mwendo hii ya Saido. Si mchezaji ambaye ameonekana sana kwenye
Lakini ubora wa safu ya ulinzi,
Mayele Kalala Fiston. Angalie pia kona hii na matokeo gani? Saido Ntibazonkiza amekwenda na maji.
lakini pia eneo la kwenda kushambulia.
Fiston Mayele Kalala amegeuka. Fiston imeshakolea kama ni mkaa, ni ule mwekundu kabisa, wala kwa offside. Touch ya kwanza ilikuwa nzuri, ya pili akageuka kumwangalia Metacha. Datius Peter geuka, Adam Adam, mali iko ndani, aliko Vitalis Mayanga, Abdultwarib Msheri ananufaika na kimo chake, lakini tayari pia bendera ya mwamuzi wa kwanza ilikuwa juu. Ni la mchezo kwake Vitalis.
Kitizama namba za wachezaji wa Polisi Tanzania na Young Africans zinashabiana hivi, ilikuwa ni
Tahadhari zaidi Juma Shaban, pasi ya mwendo anao Jesse Ducapel, cross Majanga, Fiston Mayele na madhara kwa namna yoyote. Tazama namna ambavyo alinyanyua macho Jesse Moloko Ducapel, akamtazama Fiston Kayala Mayele, akitwisha utosi mzito mbele ya Said Juma Makapu. Juma Shaban lazimisha cross na mguu wa kushoto, Metacha Boniface Mnata ameupangua. Khalid Aucho ameunywa vizuri, Vitalis Mayanga, Aucho kwenye uokozi, Mayele Fiston kasimama Kalala. Fiston Mayele alionekana na Janet Balama, ni offside.
Kuiwahi ile mipira. Tizama shambulizi ambalo lilifanywa na Polisi Tanzania, mpira uliodondoshwa na Vitalis Mayanga, wakawai Young Africans, ndipo ambapo pia offside ilitokea kwa mchezaji Fiston Kalala Mayele.
Arinondo mzima ngoma ile mbele ya Vitalis Mayanga, ile ni Yannick Bangala, zunguka vizuri sana kwa Vitalis, tena wanaonana wananchi, zinapigwa pasi. Juma Shaban, pasi ya kwenda Saido Ntibazonkiza. Juma Shaban cross aliko Fiston Kalala Mayele. Boom. Kwa Yahya Mbegu ni pazito, anajua kusoma alama za nyakati, amepenya AK47. Jesse Moloko kataa, Metacha Mnata twanga kazi ile. Tarik Simba Butwari Msheri amefika kwa wakati mbele Said Juma Makapu, na hata akiwa nao yeye ukawa ni mgumu pia kukabiliana nao. Kiakala Tarik amelazimisha mwendo na umekwenda nje, alicheza kwa mkono. Moloko tolewa kwenye reli. Yahya Mbegu amefanikiwa sana leo kwa Jesse Moloko kwa mipira mitatu minne ambayo amekutana naye.
La chai vizuri tu.
Naam. Sifa mojawapo kubwa ya wachezaji wa Polisi Tanzania haswa katika safu ya washambuliaji ni wachezaji wanaoweza kumiliki zaidi mpira mguuni, na ndicho ambacho kinawasaidia.
Ni half time. Ni mchezo mzuri, dakika 45 za aina yake. Sheikh Amri Abeid, na ni dhahiri kwa mchezo mzuri ambao wameonyesha kwenye first half. Wao wako nyumbani. Hapa ni nyakati za kujua kama ni afile munu au wasigale munu. Ni Bazokiza Twanga cross, yani Litombo Bangala Fiston Kalala Mayele. Wako Polisi kwenye jaribio la kutafuta bao. Tarik Saif Kiakala vizuri sana kwenye box ndani, wamefanikiwa kubaki. Kasim Haruna
Nafasi ambayo Tarik Saif Kiakala aliipata ndani ya 18 aliikanyaga vibaya, ndio maana akampotezea mwelekeo ule, lakini isinge.
Ambundo Dickson ndiye mchezaji ambaye yuko tayari kuingia na ni mbadala wa Farid Musa Malik ambaye alikuwa na wakati mzuri mchezo wa majaribio hapa. Tuone Saido nyonga kwenda ndani, Mohamed Manga katili kabisa ameondoa kichwa. Saido ni Bazokiza memwagwa kwenda ndani mzuri sana, bado kwa eneo lile lile Young Africans. JC Ducapel Moloko nje ya mchezo, wanakaribisha kona nyingine. Juma Shaban ndiye ya kwanza akaupisha, ukakutana na Ambundo Dickson, wakati Metacha Boniface Mnata kigaagaa chini kwenda nje. Saido tena ndani kwa cheza vizuri sana Fiston Mayele,
Wanapaswa kuwa makini zaidi Polisi Tanzania. Alitakiwa kuweka ndani ile namba ya wachezaji wa Polisi na Yanga ilikuwa ni tofauti, lakini mguso ule wametacha Mnata akapoteza direction, anaokoa mpira ule, na hadi sasa na Polisi Tanzania.
ni goal kick. Mchezo umekuwa tough kweli kweli.
Kumekuwa kuna bato kubwa kweli kweli, Yaya Mbegu pamoja na Ducapel Moloko.
Jesse Moloko, Yahya Mbegu anakula naye sambamba sani moja, kitema mate Moloko anafukia Mbegu, anatembea Kasim Shaban, Kasim Shaban kataa Msheri Abu Talib. Ilikuwa bab kubwa. Kasim Shaban ukimwacha na mlinzi mmoja ni mtu hatari mno kukabiliana naye. Kaza mguu lipigwe shoka. Huyu ni Malale 50 Care. Khalid Aucho amechagua kwenda moja kwa moja, Khalid Aucho nje. Bakari Nondo amezungukwa, Aucho wanaondoka Young Africans sasa. Ambundo Dickson, pasi nzuri ya Saido Ntibazonkiza. Fiston Mayele amechanja mbuga, pasi ya kwanza akigusa vizuri, kamzunguka Mohamed Manga, kalala Fiston Mayele yuko kwenye Ambundo, karudi baba mmoja kutoka safari ya mbali, na aliingia sabu kipindi cha pili, hakuvimba yote mapaja Dickson Ambundo, bali aliwanyanyua vitini watoto mashabiki wa Young Africans. Super super build up. Ni yeye mwenyewe ambaye alianzisha mwendo, ukapatikana mwendo kwa Kalala Fiston Mayele, kaza mwendo akatembea, na aliofia kumgusa Mohamed, akaja akaumaliza mwendo Dickson Ambundo.
Mikimbio mizuri katika nyakati sahihi kabisa. Dickson Ambundo 1-2 safi kabisa na Fiston Mayele. Wananchi Young Africans wana nawili katika dimba hili. Tazama kama Manga alimsubirisha sana hivi Fiston Mayele katika mpira uliopigwa kule pembeni kabisa.
Ni raha kwa mashabiki wa Young Africans. Taka kucheza mchezo wa Betu. Yannick Bangala memkuta kwenye eneo zuri tena, Dickson Ambundo kataa. Manga Mohamed mema aliyoyatenda ukomo wake ni hapa, anaingia Hussein Bakari kwenda kuvaa viatu vyake. Juma Shaban ilikuwa ni foul.
Muda mchache tu ametoka kuonywa pale na mwamuzi Hans Mabena.
Ni sehemu ya waamuzi wa viwango vya juu sana Tanzania, Hans Mabena.
Toka hapa kwenye mchezo huu wa Yanga na Polisi Tanzania, alikuwa karibu line 1 akimsaidia pia Kasim Haruna, alikwenda akafika na mkasi kwenye miguu ya Juma Shaban, kile imesimama wima. Jaribio lile ambalo lilizaa bao akitengeneza Ambundo Dickson, yeye ndo alianzisha mwendo, akatembea kalala Fiston Mayele, Manga akaogopa kumgusa, lolote lilikuwa linaweza kutokea. Ambundo kaja akakandamiza msumari, mguu wake wa kushoto ukiwa ni silaha ambayo aliitumia, na mwisho wa siku wananchi wanakuwa sehemu salama, angalau hawawazi sana. Nasri Din Nabi, sina hakika na alichokuwa anaelekeza, lakini anajaza yeye. Mashabiki Saido Ntibazonkiza haikupita na mwenyewe, iko kwenye mguu wa Ambundo Dickson. Pokota wa kwanza Ambundo, Bakari Nondo Mwamnyeto, nayo haikuwa Oko. Yeye ndo ambaye anafungua njia kwa raia wa Kongo kama ilivyokuwa yeye kwenye mchezo huu. Ushindi Chiko, miaka 26, mguu wa kushoto ndo ambao anatumia kama silaha. Dr. Khalid Aucho weka kwenye chaki tena kumtafuta Ambundo Dickson, amzidi maarifa Datius Peter. Imemwagwa cross nzuri sana, ameukataa, ametacha mnata, kenda nje. Ni mpira ambao kama kungekuwa kuna mchezaji mwingine yote yuko karibu wa Young Africans, ni lawama yenye fedheha ndani yake.
Ni kama Dickson Ambundo anampigia simu hivi mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi kwamba mimi bado nimo. Chico Ushindi alikuwa na nafasi ya kuweza
Mashabiki wa Young Africans hapa ni Alwatan Ramadhan Goda na under 17 Hashim Ibwe. Tupo hapo, tembea na chaki Saido Ntibazonkiza, chonganisha waya kuona kama angeukuta Mayele. Hapa ameuweka kwenye himaya yake Yahya Mbegu unawa wakati akijaribu namna bora ya kumzunguka Juma Shaban.
Yahya Mbegu kitizama kwa namna ambavyo alikuwa anakwenda, mwamuzi anaashiria kwamba uliunawa mpira huo, wakati huo yeye akikata kata kata kwamba hapana.
Young Africans pia ambao wanafuatilia kabumbu hii kwa ukubwa wake, wako kwenye eneo la hatari. Kalala Fiston Mayele amedhibitiwa vizuri sana, ile ni Konkano Kokaminabo alikwenda kujiunga na wananchi, naye pia alikuwepo. Tizame Tarik Simba mwenda nje.
Katika maeneo yale alikuwa na nafasi ya kumpatia Kasim Haruna Shabani kupiga penetration pass, lakini aliona ni
Kawaida ya mchezo wa Yanga na Polisi Tanzania haujawahi kuisha mpaka uishe. Tumwangalie Fiston Kalala Mayele yuko kwenye box, uzuri sana, pigwa kontawa. Young Africans hawajafanya mabadiliko makubwa, ni wachezaji wawili tu mchezoni, Chico Ushindi na mfungaji wa bao Dickson Ambundo, kwenda akachezea konga lile, lishi yake ikawa ni rojo rojo. Ali Daucho amekutana na kazi ya Datius Peter
na mwamuzi akacha fair play, wanufaike Yanga Afrika
na Chico Ushindi, Juma Shaban, Juma Shaban na namna ambavyo amekutana yeye na Yahya Mbegu, bila shaka enda akafika kwenye mguu naye kampa vitu. Ile ilionekana ilikuwa wazi, wala hitaji shehe kuja kutia fatha kujua kwamba Wadald Solde Bemba Juma Shaban akucheza ungwana kwa Yahya Mbegu, licha ya kwamba ni yeye ambaye alianza kuchezewa madhambi, lakini aliyemaliza na kuonekana ni mbaya zaidi, na ni maeneo nyeti.
kabisa, na ni hatari zaidi. Kiangalia Yahya Mbegu maeneo aliyopigwa ilikuwa ni tayari kama mchezaji kwa jali afya mwenzako zaidi,
Saliboko
ni kama mwamuzi anaruhusu kwamba mpira uendelee. Wakati huo pia Baka mechi yake naye ya kwanza msimu huu.
ni kwenye mchezo ule wa ngao ya hisani Zanzibar kule wa ZIC, ilipigwa kazi kubwa sana. Saido Ntibazonkiza full time. Hans Mabena Anakamilisha dakika 90. Young Africans wanavuna alama tatu ngumu mbele ya jeshi gumu la Polisi Tanzania. Hatimaye mwiko unavunjwa baina ya timu hizi mbili, hasa Polisi wakiwa nyumbani. Asante kwa kuwa nasi, ni full time. Polisi Tanzania 0, Young Africans 1. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.